Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Natumai ya kwamba mko wazima kwa uwezo wa Baba. Nataka nikukumbushe ya kwamba, mpendwa wa Yesu, kabla hujalisahau hili, naomba ulikumbuke ya kwamba ukiwa mwenye shingo ngumu siku zote, kumbuka ya kwamba huvunjika vibaya, na ukikosa mawaidha kwa watu, ukose mawaidha kwa wazazi wako, hata wale wa kiroho, kuvunjika vibaya sana, na huenda hata ukakosa dawa, huwezi ukapata dawa ya kuhimili maisha yako. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu unapoambiwa ni vizuri ukavikubalia na kuvifuata. Usipuuzie kila jambo, maana unaweza kuangamia bila kujua. Na nikakuja nikaona tena, mtu mwenye busara akishika sheria, hakika anaweza kuongoza watu vizuri sana, na watu wanaweza furahia, iwapo ni kiongozi yeyote, kama ni kanisani, hata nyumbani, hata katika nchi, watu huishi maisha mazuri. Lakini kama ni mtu mpumbavu akipokea sheria, hakika kabisa nakwambia, watu wanaishi kuumia na kulia siku zote. Kama ni nje, watu wanalia. Kama ni kwa nyumba, watoto wanalia na mama. Kama ni kanisani, waumini wanalia kila wakati, hadi na viongozi wengine, kwa sababu ya kumweka kiongozi mpotovu katika uongozi ama katika ndoa. Basi unahitaji kukuwa na hekima na busara siku zote, ili upate kuwaongoza watu kwa njia inayostahili. Mtafute Bwana mwenye busara ambaye ni Mwenyezi Mungu. Nikakuja nikakumbuka tena kuna jambo lingine ambalo tena linasumbua sana, ya kwamba mtoto mpumbavu asiyesikiliza baba yake hutembea na makahaba akaharibu mali zao zote. Lakini yule mtoto mwenye busara ambaye anaweza kumsikiliza baba yake ama kuwasikiliza wazazi wa kiroho, basi huishi maisha mazuri sana tena yenye fanaka. Mpendwa wangu, nahitaji ubarikiwe sana tena zaidi. Asanteni sana kwa kufuatilia huu ujumbe. Natumai huu ujumbe umekujenga mahali. Najua utazidi sana kubarikiwa. Penda sana kukuwa mwerevu. Tembea na watu wenye hekima. Usitembee na wapumbavu, maana utashindwa kuongoza kundi la watu. Basi msikilize baba yako, usiwasikilize watu wengine waovu, maana watakupotoza na mali zako zote zitaisha. Utauza hadi boma lote liishe, kwa sababu ya mausia ya watu wanaokudanganya tu. Basi niombe ubarikiwe sana na uwe na